Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mimi niseme Mungu akubariki baba yetu Amosi kwa kunipa kibali cha kuhubiri hapa. Mungu akubariki sana. Bariki mtumishi wa Mungu mgeni. Mungu abariki wachungaji kwa ushirikiano mzuri. Mungu akubariki mama. Mungu akubariki sana. Jamani, Mungu awabariki sana. Mungu wa mbinguni awabariki kwaya zote. Mungu akawabariki kwenye kazi zenu, biashara zenu, kila kitu. Mungu afungue milango kabisa kabisa. Maana wiki hii mlijitoa kabisa kabisa. Mungu wa mbinguni awabariki wote na awafanikishe katika mambo yote. Basi tusome neno la Mungu katika kitabu cha Marko. Tusome neno la Mungu katika kitabu cha Marko sura ya 5 na ule mstari wa kwanza, sura ya 5 mstari wa kwanza. Nitasoma. Wakafika ng'ambo ya bahari mpaka nchi ya Wagerasi. Alipokwisha kushuka katika mashua, mara alikutana na mtu ambaye ametoka makaburini, mwenye pepo mchafu. Makao yake yalikuwa pale makaburini, wala hakuna mtu yeyote aliyeweza kumfunga tena hata kwa minyororo, kwa sababu alikuwa amefungwa mara nyingi kwa pingu na minyororo. Akaikatakata ile minyororo na kuvivunjavunja zile pingu, wala hakuna mtu yeyote, wala hakuna mtu aliyekuwa na nguvu za kumshinda. Na siku zote za usiku na mchana alikuwa makaburini na milimani akipiga kelele na kujikatakata kwa mawe. Alipomwona Yesu kwa mbali, alipiga mbiu akamsujudia, akapiga kelele kwa sauti kuu akasema, nina nini nawe, Yesu mwana wa Mungu aliye juu? Na kuapisha kwa Mungu usinitese. Kwa sababu amemwambia, ewe pepo, mtoke mtu huyu. Akamuuliza, jina lako nani? Akajibu, jina langu Legion, kwa kuwa tu wengi. Akamsihi sana asiwapeleke nje ya nchi ile. Hapo mlimani palikuwa na kundi kubwa la nguruwe wakila. Pepo wote wakamsihi wakasema, tupeleke katika nguruwe tupate kuwaingia wao. Akawapa ruhusa pepo wachafu, wakatoka wakaingia katika wale nguruwe, nalo kundi lote likateremka kwa kasi gengeni, wakaingia baharini, wapata 2000 wakafa baharini. Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu, wewe ni Mungu ambaye Bwana toka siku ya Jumanne Bwana ulisimama pamoja nami, na leo Bwana ni hitimisho. Naomba sasa uwepo katikati yetu katika kusanyiko hili kwa jina la Yesu Kristo, amen. Haleluya, haleluya. Basi nataka nizungumze kwa ufupi habari ya kufungwa au kutekwa. Kuna watu wametekwa hawajui waende wapi. Kuna watu wanatumikishwa hawajui kwamba Yesu anafungua. Kuna watu wanapata shida, lakini yupo Yesu anayeweza kuwafungua, anayeweza kuwaponya, anayeweza kuwapa uzima. Haleluya! Biblia inasema akafika ng'ambo ya bahari katika nchi ya Wagerasi. Nchi ya Wagerasi ni nchi ambayo ilikuwa ni nchi yenye milima milima. Ilikuwa ni mji ambao wenye uchumi mzuri. Ulikuwa ni mji ambao wa wafugaji. Wafugaji, ndio maana uliona kuna nguruwe 2000. Na zile nguruwe 2000 ni za watu wachache, sio katika wote wa mji. Na kwa sababu ile milima milima ilikuwa uko usawa wa bahari. Haleluya.
Sasa siku hiyo Yesu ameshuka kwenye chombo akafika kwenye ile nchi ya Wagerasi. Alipofika pale ni kainchi kenye uchumi, lakini kana wachawi wengi, pepo zilikuwepo pale. Ndio maana kuna kijana moja zikamuingia. Haleluya! Sasa aliposhuka, Biblia inasema wakati huo akakutana na kijana anayekaa makaburini. Siku zote anakaa makaburini, amefungwa na pingu, lakini bado alikuwa anajifungua, anajikatakata maisha yake yote makaburini, nyumbani hakupo. Haleluya! Yesu akakutana naye, zile pepo zikamkimbilia. Sio yeye, hapana, ni pepo zikamkimbilia, zikasema, usitutese ee mwana wa Mungu. Haleluya! Pepo zinajua kuna watu wa Mungu, zinafahamu mtu aliyeokoka, zinajua mtu aliye na msimamo, zinajua mtu aliyeokoka. Haleluya! Usitutese, kwa sababu amesema, ewe pepo mtoke mtu huyu. Haleluya! Wakati huo Biblia inasema pepo zikasema, usitupeleke nje ya mji huu, tunaomba tuingie kwenye kundi la nguruwe, maana zimeziona nguruwe. Pepo zimeangalia zikasema, twende wapi? Haleluya! Twende wapi? Zikasema tuingize kwenye kundi la nguruwe ili tuzivae, tuingie mle. Akaruhusu, akasema nenda. Pepo zikaingia, zikakimbia, zikachomoka pepo 2000 na zilikuwa kwa mtu mmoja. Hayo ni mateso, jinsi shetani anawatesa watu. Pepo 2000 zimemvaa mtu, zina tabia ya kila namna. Haleluya! Na ndio maana alikuwa na nguvu, alikuwa na nguvu zote, hata wakimfunga anajifungua, kwa sababu ile ni roho kamili iliyomfunga. Haleluya! Amefungwa, mna ujanja, pepo zimemkimbiza, wala nyumbani hakai, anakaa makaburini. Watu wanakwenda kuzika, watu wanaogopa, wanapokwenda lazima waanze kikosi ili wamkamate, na yeye wanamfunga. Lakini Biblia inasema hata kama alimfunga, alijifungua pingu zote, akajifungua. Kazi yake hata kujiua, anajikatakata kwa sababu zile pepo zimekusudia kumuua. Haleluya! Kuna pepo zimekusudia kuua watu. Pepo, watu wametuma pepo, pepo 2000 zimemwingia mtu mmoja, mtu mmoja. Na ule mji ulikuwa ni mji ambao wenye watu wenye uchumi, wafanyabiashara wengi na wageni ni wengi katika ule mji. Sasa wameenda pale. Sikiliza nikwambie, jinsi yule kijana alipopata shida, mateso aliyopata. Kuna watu wanapata mateso lakini wanashindwa kimbilia kwa Yesu. Kuna watu wanapata shida lakini wameng'ang'ana. Haleluya! Kuna watu kwenye mateso. Yule kijana amefungwa, anataka kujikatakata na mawe. Kazi yake ni kushinda makaburini. Watu wanashindwa kwenda kuzika, maana pepo zimemkimbizia porini, zimemkimbizia makaburini. Kazi yake ni kuzunguka zunguka. Sikiliza nikwambie, inawezekana una shida, wamekurushia pepo, lakini hujielewi. Wewe ni mlevi, wewe ni mwizi, wewe ni kahaba, wewe una tabia mbalimbali, lakini nataka nikwambie, Yesu Kristo ukikutana naye anakufungua. Yesu Kristo ukikutana naye zinatoka, hata kama wamekurushia zinatoka, hata kama wamekiingilizia zinatoka, kwa sababu jina la Yesu ni jina kuu lipitalo katika majina yote. Ni jina lenye nguvu, ni jina lenye uwezo, ni jina linalofungua, ni jina lenye mamlaka, ni jina Haleluya. Sikiliza, yule mtu akateseka, pepo 2000 zimekaa kwake. Kuna pepo la uongo, pepo la wizi, pepo la ukahaba, pepo la kuchafu, pepo la nini, kila pepo ziko pale 2000. Pepo zikasema tunaomba tuchomoke twende kwenye kundi la nguruwe. Yesu akasema nenda. Pepo nazo zikasema hapana, na sisi tunakimbia, bora tufa. Hey! Nguruwe zikakimbia zinakwenda zake, kwa sababu zimeingiliwa, zikafa, zikaingia baharini zote 2000, zote 2000 zikaingia, zikafa pale pale zote. Haleluya, haleluya! Kwa sababu roho wa hivi zikachomoka, zikaendelea kutafuta wengine. Shetani ni mjanja. Unaweza kuwa umeokoka lakini umefungwa. Unaweza kuwa unasali, uko kwenye dini lakini mateso yapo. Lakini wewe mateso, zipo pepo zinakutumikisha. Sikiliza jioni ya leo. Hey, jioni ya leo Yesu aliyemfungua yule kijana, hata wewe leo ufunguliwe. Aliyefungua yule kijana akawa mzima, leo funguliwa. Aliyefunguliwa akawa huru, akawa huru, akawa huru, kwa sababu iko nguvu ndani ya Yesu. Yule kijana akafunguliwa. Yule kijana, faida ya kuokoka, yule kijana akaambatana na Yesu, akaambatana. Wakati Yesu anamsaka, wanataka kumkamata, kwa nini mfanya hivi? Unajua kuna watu wanamuinda mtu aliyokoka, wanasema usiokoke, acha. Haleluya, hamtakwenda wote kwa pamoja. Biblia inasema roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa. Uovu atauchukua baba, uovu atauchukua mwana, uovu atauchukua shangazi yako, uovu atauchukua bibi yako, uovu atauchukua babu yako. Kila moja atakwenda yeye mwenyewe. Haleluya! Walipotaka kumuua, wanamuwinda sasa. Wakati haujafika. Kama wakati haujafika huwezi kufa mpaka Bwana ruhusu mwenyewe. Waliokoka kifo, yani uhai wao kwa mikononi mwa Bwana. Mungu ndiye anayewapumzisha, sio mtu anakupumzisha. Wachawi wengine wanaloga, anamweka mashambani, wengine wanamloga, anamweka kwenye biashara, wengine wanaloga, wanaweka kwenye biashara mbalimbali. Lakini mtu aliyeokoka, maisha yake, uhai wake uko ndani ya mwanaume Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Uhai wa mtu aliyeokoka uko kwa Mwokozi, uko kwa Yesu. Hatulogeke. Wapendwa, hatulogeke. Niliwaambia juzi niliwaambia mimi nilikula jini. Jini wakituma nakula. Waliamkana tumeni jini, nakula. Naliombea, nasema toka jini, nyama nakula. Hey! Haleluya! Haleluya! Hey! Ukishaokoka kuna raha. Wakatuma kwa yule kijana. Yule kijana bila sema akakutana na Yesu, akakutana naye, akafunguliwa, akawa na amani, akafurahi. Wakati anataka kumfuata Yesu, Yesu akasema nenda katangaza ya kwamba nimefunguliwa, nimeokoka, nimeokoka. Watangazie watu ukuu wa Bwana, watangazie ya kwamba yuko Yesu ndani yangu. Haleluya! Yule kijana akaenda Asema Yesu alipoondoka akasema naenda kwenu. Kaanza kuhubiri, akaanza kuhubiri, akaanza kuhubiri huko na kuambia watu ukuu wa Mungu, maana nimeteseka kwa miaka mingi. Inawezekana una shida, inawezekana matatizo. Mtu aliyemkena, unaposikia sauti yako, inawezekana mateso, watu wanakutesa, hulali usiku, wachawi wanakugandamiza. Sikiliza, wamekurushia pepo, hata unazunguka, umeoa wake wanne, wala upugu, bado kiu yako haipo, bado wewe ni mwizi. Usipoiba siku hiyo ulali. Sikiliza, hey, yuko mwanaume Yesu, ukikutana naye yupo anaweza, ukikutana naye anakufungua. Ukikutana na mwanaume Yesu anakufungua, unafunguliwa, unakuwa huru. Ile kijana akaanza kumuona Mungu, akaanza kuona ukuu wa Mungu, akaanza kuona maisha mazuri, akaanza kuona raha. Alikuwa na shida porini. Kuna watu wanataabika, kuna watu wamelegelezewa, wengine wamelogolezewa. Anafikiri ndio tabia yake, kumbe umelogwa. Unafikiri ndio tabia yake, kumbe amekurushia pepo. Ufikiri ile kijana alikuwa na pepo 2000 zote zimemvaa. Sikiliza, inawezekana kanisani unakwenda, lakini umerushiwa pepo, umerushiwa, na ndio maana unapata shida, na ndio maana yako mateso. Lakini nataka nikwambie mateso yako yataondoka endapo Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, aliyemkomboa yule kijana mwenye pepo, ndivyo ambavyo hata wewe leo unakombolewa. Haleluya! Pepo zinarushwa, pepo zimerushwa. Wamemrushia siku moja, kuna mtu mmoja wamemrushia pepo hivyo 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 hivyo, zikasema leo tuitaka huyu tumuue. Alikuwa anapanda kutoka Makete, anakuja panda gari na Mwafrika. Alikuwa unaona, si umeona pale gari imenusurika na bajaji. Sasa tunaombea tuelewe. Unaona, tulitaka kumuua, tulikuwa tunamtafuta huyu. Pepo zinawatafuta watu, pepo zinatafuta wapi zikae. Kama Yesu una, zinakuja kwako. Hey, haleluya! Kama una Yesu, pepo zinakuja. Tulipoombea akafunguliwa ile mama, tukasema vipi, ulipotoka safari kulikuwa nataka ajali? Akasema ndio, bajaji na basi, bajaji na basi. Ikabidi funge breki, maana tulitaka kuanguka. Nikasema ulikuwa unatafuta wewe, sasa Mungu amekuponya, pepo zimetoka. Haleluya! Kuna pepo ambazo watu zinawaingia, zinatumikisha, zinakutumikisha, hata kama unaona unalaa, uko kwenye tabu, uko kwenye shida, uko kwenye mateso, pepo zinakutumikisha. Jioni ya leo, hey, jioni ya leo, Yesu mwanaume haingie kwako, haingie kwako, hakufungue, haingie kwako, hakuondolee mateso yako, haingie kwako, hakuokoe, haingie kwako, hakuokoe na shida zote na mateso. Unayeteseka hulali, yupo Yesu, yupo Yesu aliye Mwokozi mwenye kuokoa. Yupo mwanaume. Watu wanateseka. Yule mama akawa mzima, akawa mzima. Alikuwa anasali kwenye dini. Nikasema nakuombea sasa uokoke, alafu sasa pepo haziwezi kuingia tena, maana umeokoka. Kuokoka kuna raha. Haleluya! Kuokoka kuna faida, kuokoka kuna amani. Kuokoka iko raha, iko faida. Ukiokoka kuna raha ya ajabu. Haleluya! Yaani unajua pepo zikimwingia mtu, zikianza kumtumikisha, atafanya vitu ambavyo vinashangaza. Kwa nini? Kwa sababu pepo zipo zinatumikisha.
Anazunguka, sio yeye, ni pepo. Anaoa mara owe tena mara, ni pepo zile. Lakini Yesu Kristo wa Nazareti akiingia ndani yako, nataka nikwambie pepo zote, hata kama zilitumwa 2000, hata kama 100, hata kama 20, Yesu aliye Mwokozi akiingia anazisambaratisha, zinatoka zote, unakuwa salama. Anazifuta zote kwa damu ya Bwana Yesu iliyomwagika msalabani, anazifuta. Maana Yesu ni moto, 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 hey, Yesu ni moto, Yesu ni moto. Akiingia kwa mtu, akiingia kwa mtu, zinatoka. Yesu anazitoa, anazifurumua, kwa sababu yeye ni jiwe kuu la pembe nne. Haleluya! Yule mtu akawa mzima, akawa mzima, akawa safi, akarudi kwenye hali yake. Watu wakawa wanashangaa tena, wanashangaa, nani aliyekuponya wewe tena? Walitaka endelee kuteseka. Kuna watu hawakutaki mema, kuna watu hawana wivu, kuna watu hawakutaki mema, lakini ashukuriwe Mungu ambaye kila mmoja anampenda, na ndio maana alimtoa mwana Yesu Kristo aliye hai ili aje wakomboe wanadamu wote, na mimi Kilufi nikakombolewa, nikatoka kwenye ulevi. Pepo siku moja, pepo zinatumikisha. Nilikuja kugundua wakati nimeokoka kwamba nilikuwa natumikishwa na pepo. Moja, nilinunua pombe nikaweka kwenye njia panda, njia imeenda hivi nyingine hivi, tukakaa tuko wawili, mwenzangu alishaondoka. Mimi nilipookoka mwenzangu akachomoka, tukakaa, tulimaliza. Kila anayepita sema nyinyi vipi? Tukasema tuache, kumbe ni pepo zile. Tuache. Tumevua na mashati tumeweka pale, tumekaa pale, hatujaoga, tuna siku mbili, lakini pepo zinatumikisha. Tunafikiri ni raha, kumbe ni mateso. Hey, haleluya! Tunakunywa, tumekaa pale, kila anayepita, maana ni njia panda, ni njia kuu, kila anayepita, jamani, vipi? Tuache, tuache hapo. Tunapanga, tuna kisu tumeweka hapo, mashati tumevua. Pepo hizo zinatutumikisha. Hey! Lakini Yesu alipoingia, mwanaume Yesu alipoingia Yesu, hey, nikaona pepo zimetoka, nikaanza kuona aibu. Kwa nini nilikaa hapa? Kumbe ni pepo. Wewe mtu aliyemkena na kutangazia, yupo mwanaume Yesu Kristo wa Nazareti anaweza kufungua vifungo vyote, unafunguliwa mateso yote, unafunguliwa shida zote, unafunguliwa kwa sababu yuko Yesu. Pepo zikiamua kumtesa mtu zinamtesa. Mimi mke wangu ni shahidi, nilikuwa nalala, pombe iko hapa, ninalala, yani nikikaukia naamka tu kitandani, nagugumia kwanza, nalala tena. Hizo ni pepo. Mke wangu ni shahidi. Chai nilikuwa sinywi, nikiamka asubuhi ni pombe, kumbe ni pepo. Nafanya kazi, nafanya kazi, hela napata, lakini kunywea, kunywea tu basi, kunywea, naenda mpaka maisha yangu yalikuwa ni ya shida sababu ya pepo. Nilipookoka ndipo nikatambua ya kwamba kumbe shetani anafanya kazi ya kuwatesa watu. Inawezekana kuna watu wenye mateso. Haleluya! Wako watu wanateseka, anazunguka anapata pesa, hazina kazi kwake. Hizo fedha zina kazi, wanachukua wajanja, wachawi wanachukua. Wewe unafanya kazi yako, majamaa yanacheza solo, kumbe yametuma majini kwako, yametuma chuma ulete, yanakuja kukufyonza. Utaona maendeleo hauna, kumbe ziko pepo zimekuingia. Hey, haleluya! Yesu ni Mwokozi, Yesu anaweza, Yesu anaweza. Pepo ni hatari.
Najua watu wengi hawafahamu kama hujaokoka. Ndio watu wanakimbilia kwa waganga. Kwa nini? Anaona mambo hayaendi. Haendi. Kumbe sitambue na mganga naye kumbe naye ni mwizi tu. Tapeli. Lakini Yesu, nataka nikwambie Yesu ni rafiki yako. Haleluya. Yesu ni rafiki yako. Yesu ni wa kweli. Haleluya. Moja, nilienda kwa mganga nikamwambia, wewe umenidanganya. Umenidanganya, nilijisira. Kama unaniroga sijaokoka hapo. Kama unaniroga ni uwe, lakini ni muongo. Nikuletea kuku. Nimesema nisafishie ngao yangu niwe na nyota ili kazi niwe napata. Mbona sipati majengo ya kujenga? Mbona tenda sipati? Wewe ni muongo. Mganga kaogopa. Haleluya. Mganga kaogopa. Akasema kalete kuku mweupe nikusafishe. Ni waongo. Lakini Yesu Kristo wa Nazareti ali hai yuko akipenya ndani yako, anasafisha, iwe mikosi, iwe laana, iwe chochote, anakisafisha. Wachawi, mimi wachawi nawapenda. Wakifanya hivi na mimi nafanya hivi. Siku moja wanafukia mayai, nafukua na chemsha na kula. Ni kuombea tu, ni kubandika mkono. Haya, chemsha, chemsha, tunapiga. Na wenyewe wanaelewa. Kwa mtu aliyeokoka wanafahamu. Haleluya. Sio unaogopa. Haya watakuwa wamelogeleza we. Biblia inasema hata mtu akiwa ndani ya Kristo Yesu amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita. Hakuna kuogopa. Ukishaokoka kaa na Yesu ndani. Haleluya. Ikija jini kula. Hey. Akileta bundi chinja, kama unakula kula. Ile ni nyama kama nyama zingine. Haleluya. Maana Yesu Mwokozi ametupa neema. Hey. Kiona roho yako inatamani, piga. Kiona haitamani, choma moto. Haleluya. Lakini mimi napiga. Mimi ni mwehe. Piga. Ukijumlisha uhehe na wokovu, ukijumlisha kula, fagia vyote kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Haleluya. Yule kijana akawa salama. Yule kijana akawa salama. Njoo kwa Yesu Kristo ili uwe salama. Njoo kwa Yesu akubadilisha. Njoo kwa Yesu akubadilisha. Njoo kwa Yesu akubadilisha. Njoo kwa Yesu akubadilisha. Njoo kwa Yesu akubadilisha uwe salama. Haleluya. Simama hapo ulipo. Leo tulikuwa tunamaliza. Simama. Simama huko uliko. Simama hapo ulipo. Sogea. Tusogee huko. Tusogee. Tusogee huko. Tusogee huko. Sogea. Haleluya. Tusogee. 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 Hebu tusogee wote ili tumshukuru Mungu kwa pamoja. Tusogee tumshukuru Mungu kwa pamoja. Ukishaokoka kuna raha.